Katika mashindano haya mwaka huu tutakuwa na timu ya mpira wa miguu kwa wanawake chini ya umri wa miaka 20, Tanzanite Girls, na mnawaona wako hapa ukumbini. Tutakuwa na timu ya cricket kwa wanaume na wanawake, hawapo hapa, wapo kambi nje ya nchi tayari, lakini wataondokea huko kuelekea Ghana. Tutakuwa na timu ya mchezo wa riadha na yenyewe hawajaweza kufika hapa kwa sababu tarehe yao ya kusafiri bado, hivyo wanaendelea na kambi, wako mjini Arusha. Tutakuwa na timu ya mchezo wa ngumi kwa wanawake na wanaume, wapo humu ndani. Lakini pia tutakuwa na timu ya mchezo wa judo kwa wanaume na timu ya mchezo wa baiskeli kwa wanaume. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara ya kwanza historia inaandikwa ya kupeleka timu nyingi kushiriki katika mashindano haya. Jumla ya washiriki wote kwa maana ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi watakuwa 75. Haijawahi kutokea, naomba tupige makofi kwa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, nayasema haya kwa sababu hizi ni jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kwa kushirikisha wadau. Utaona leo hii hapa asilimia kubwa ya financing imetokana na serikali kupitia kwa wadau wake, na ndio maana tunaweza kuona timu zinasafiri zinaenda kwa wingi huu. Na tumekuwa tukiwa na kilio cha muda mrefu cha kukosa medali katika mashindano mbalimbali, ni kwa sababu pia ya kushirikisha discipline chache za michezo. Wenzetu Kenya na Uganda wamekuwa wakipeleka wachezaji wengi kuanzia 200 na kuendelea. Unapokuwa na uwanda mpana wa kushiriki inakuwa rahisi zaidi kuokoteza medali. Kwa mfano, ukiwa na mabondia 10, walau mmoja anaweza akapata medali. Ukiwa na wanariadha wasiopungua 10, mmoja anaweza akaambulia chochote. Lakini pia ukiwa na timu kwa spirit yao kwa pamoja unaweza ukafanya vizuri. Sasa leo hii tunapeleka team game 3. Ni mara chache sana tumeweza kuwa na team game 3. Kwa sababu unapozungumzia team game unakuwa na washiriki wasiopungua 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimeona niliseme hili ili Watanzania pia wajue kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa, na hii yote ni jitihada zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisaidiwa na watendaji wake ambao wamewateua, ukiwemo wewe mwenyewe waziri na naibu waziri na katibu mkuu, ambao mmeona ni vizuri kushirikisha sekta binafsi na wadau wengine katika kufanikisha jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu zetu zilikuwa kambini kwa zaidi ya mwezi, kwa baadhi ya timu mwezi, zingine wiki mbili kulingana na uhitaji wa makocha, na timu ya judo na ngumi ilikuwa kambini pale Filbert Bayi na wengine mpaka sasa bado wako hapo. Timu ya riadha ilipelekwa kambini mjini Arusha. Timu ya baiskeli iliomba kambi yao ifanyike mkoani Manyara, na timu ya mpira wa miguu ilifanyika Karume pale TFF, kambi yao ndipo ilipokuwepo. Cricket walikuwa wengine Nairobi, wengine walikuwa Nigeria. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi ya timu hizi kwa kiasi kikubwa yameiridhisha Baraza la Michezo la Taifa na wizara yako, na tuna matarajio makubwa kwamba watakwenda kufanya vizuri. Niseme tu tunatoa shukrani nyingi sana kwa wadau na Watanzania ambao wamechangia michango yao katika kufanikisha safari hii. Lakini pia nitoe shukrani nyingi sana kwa vyama na mashirikisho ambayo na yenyewe hayakukaa kimya, kwa sababu bajeti ya kuwezesha timu hizi ni kubwa. Mashindano ya Afrika ni mashindano ambayo host country hagharamii gharama yote zaidi ya maandalizi ya viwanja na waamuzi, lakini chakula, malazi, usafiri wa ndani, posho, usafiri wa kwenda na kurudi unagharamiwa na nchi participant. Yaani kama hivi Tanzania tunapokwenda Ghana, kila kitu tunajigharamia wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni vizuri nikalisema hili kwamba kuna vyama pia pamoja na mchango mkubwa wa serikali na wenyewe pia wamecontribute. Wa kwanza ni watu wa cricket. Kuna baadhi ya gharama zimebebwa na chama chao au shirikisho lao, na asilimia kubwa ya gharama imebebwa na serikali. Lakini pia TFF, baadhi ya gharama zimebebwa na TFF, gharama zingine nyingi zimebebwa na serikali. Nimeona niliseme hili ili pia viongozi wa vyama walioko hapa wachukue hii message kwamba sio mara zote serikali inapaswa kufanya 100% ya kugharamia mashindano. Yapo mashindano ambayo paseni ya kiserikali yakiwemo haya, na ndio maana Mheshimiwa Waziri utaona kuanzia ugharamiaji wa kambi, nauli na kila kitu serikali imefanya, lakini pia wadau walivyoambiwa walijigusa. Lakini mashindano ya vyama na mashirikisho kwa asilimia kubwa yanapaswa kubebwa na vyama kwa kushirikiana.